Kama wizara tunafahamu na kutambua kwamba tunao jukumu kubwa kuhakikisha kwamba tunakiwezesha kituo chetu cha utafiti cha kilimo kwa maana ya TARI ili kuwa na wataalamu bora na wa kutosha ambao wataweza kupeleka mbele kilimo chetu. Ukiangalia haraka haraka katika bajeti yetu ya mwaka 2021, mwaka 2021 TARI walitengewa kiasi cha shilingi bilioni 7.3, lakini bajeti ya mwaka 2021/22 tumewatengea shilingi bilioni 11.63. Hii ni dhamira njema ya serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo watafiti wetu katika vituo vya TARI ili wapate ujuzi na maarifa ya kutosha ili wakirudi hapa nchini watusaidie katika kuhakikisha kwamba kilimo chetu kinakuwa ni bora na kilimo ambacho kitamnufaisha mkulima. Kwa eneo la kuwawezesha watafiti wetu ni eneo ambalo sisi Wizara ya Kilimo tunalipa kipaumbele na tumejipanga kupitia maelekezo ya viongozi wetu wakuu kwamba lazima hivi sasa tuwekeze nguvu kubwa katika kuwajengea uwezo wataalamu wetu kwa maana ya watafiti. Tunaamini mtafiti akipata uelewa na maarifa ya juu ya masuala ya kilimo, tija yake tutaiona shambani na maisha ya mkulima yatabadilika. Kwa hiyo nataka tusisitize kwamba sisi tutakuwa bega kwa bega na wenzetu wa TARI kuhakikisha kwamba bajeti yao tunaendelea kuiongeza kila mwaka, lakini pia tunaendelea kuandaa wataalamu wetu ambao watatusaidia katika kuimarisha kilimo cha nchi yetu.
Tunachohitaji ni kuongeza pia uzalishaji kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, sio kuongeza maeneo tu, lakini pia na uzalishaji kwa hekta au kwa ekari. Kwa hiyo tutafuatilia kuwapa elimu namna ambavyo anaweza akazalisha, sio tani moja tena kwa hekta, hapana, iwe tani 3 mpaka zaidi ya tani 5. Tukiona mkulima hana uelewa, tunahakikisha kwamba tunaenda naye shambani kwa ajili ya kuhakikisha anapanda inavyotakiwa.